Ya habari rafiki yangu na mtu yoyote ambaye unatazama video hii. Kwa majina naitwa Sospeter Japhet Ndabaha. Leo imempendeza Mungu kabisa kukuletea jambo zuri na la baraka kwenye maisha yako kibinafsi. Nimekuja na jambo hili, nitakuwa nalo kwa mwendelezo wa siku kadhaa, ambalo itakuwa ni fundisho zuri sana kwa habari ya kumjenga mtu apate utambuzi binafsi kwenye maisha yake ya kila siku. Na kwa topiki ya leo nitakuletea mambo yanayomfanya mtu asipuuzwe kwenye kizazi chake. Unajielewa, kuna watu wengi sana ambao wanaishi lakini wanapuuzwa. Unakuta unafanya kitu fulani lakini unapuuzwa. Lakini leo nitakuletea mambo ambayo yatakufanya usipuuzwe. It means you become the people they pay attention to you kutokana na kile ambacho unakifanya. Yapo mambo mengi sana ambayo yamewafanya watu wengi wanapuuzwa kwenye maisha yao ya kila siku, lakini ni kwa sababu kuna mambo ambayo hawaliignore, hawakuyachukulia katika hali ya kumaanisha. Yapo mambo mengi sana ambayo nitakuletea, na jambo la kwanza ambalo nitaanza nalo ni jambo hili. Jambo hili tunalipata kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa 24, na ita ni jambo la roho nyingine. Jambo muhimu sana ambalo linaweza kukufanya usipuuzwe kwenye kizazi chako ni kuwa na roho nyingine, to have other spirit. Ukisoma kwenye version mbalimbali kwenye kitabu hiki, spirit iliyotumika inamaanisha mtazamo. Mtu yoyote ambaye ana mtazamo mwingine inamfanya asipuuzwe kwenye kizazi chake. Unakutana na watu wana mtazamo fulani, lakini ukiwa na mtazamo fulani unakuta unaona aibu au unaona shaka. Lakini nataka nikwambie jambo ambalo linaweza kukufanya watu waanze kushangaa ni pale ambapo unapokuwa na mtazamo mwingine kuhusu biashara yako, kuhusu kipaji au kipawa ulichonacho, au kuhusu huduma yako au eneo lolote ambalo upo. Maandiko linasema hivyo kwenye Hesabu 14:24. Anasema, lakini mtumishi wangu Kalebo kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama na moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia. Jambo ambalo linamfanya Kalebo aingie ni kuwa na roho nyingine. Na jambo lolote ambalo no matter how people are thinking about you, no matter watu wameelekea upande gani, ukiwa na roho nyingine, lakini iwe ni roho ambayo ni sahihi, uwe na mtazamo sahihi kuhusu kile ambacho unakifanya. Na kwenye eneo hili la roho nyingine kuna maeneo mawili. Eneo la kwanza ni eneo la mtazamo, na eneo la pili ni eneo kuwa nyumba ya roho kuu, naita superior spirit. Sisi wanadamu, Biblia inasema, je, hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu? Mtu unapoanza kuwa na roho nyingine, unaanza kuwa nyumba, the host of the superior spirit. Maandiko yanaposema aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye nje, aliyepo duniani. Maana yake ni kwamba unapoanza kuwa na roho nyingine, roho kuu ndani yako, unaweza kucommand spirits zingine zozote kwenye mazingira ya kawaida. Na hii utasoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4. Asema wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Kitu ambacho kiliwafanya wawe na lugha nyingine ni kwa sababu walijazwa na Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu walikuwa na wao na lugha ya kawaida kama ya wengine. Aliyewapa lugha nyingine ni Roho Mtakatifu. Hiyo ni uthibitisho wa kwanza kwa mnapokuwa na roho nyingine inakufanya uwe reference na watu wataanza kupay attention kwa vile ambavyo unavizungumza kwa habari ya hatua au kwa habari ya maisha yako au kwenye biashara zako. Na jambo lingine kama uthibitisho wa roho nyingine ambayo itakufanya usipuuzwe kwenye kizazi chako ni tunaipata kutoka kwenye Samueli wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 6 mpaka 11. Hii ni habari ya Sauli. Hii ni habari ni muhimu sana ambayo tunaisoma na kuifahamu watu wengi. Ni habari ambayo inasema, naomba nifungue kwenye kitabu cha Samueli sura ya Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Maandiko anasema, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nao utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Jambo ambalo linamfanya ageuzwe ni kwa sababu Roho wa Bwana alikuja juu yake. Lakini nataka uone matokeo kuanzia mstari ule wa 9 mpaka wa 11. Ikawa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo, nazo ishara zile zikatokea siku ile ile. Basi walipofika Gaza, tazama kikosi cha manabii wakakutana naye, kisha roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu, naye akatabiri.
Mstari wa 11, ikawa wote waliomjua zamani walipoliona jambo hilo kwamba tazama, huyo anatabiri pamoja na manabii, ndipo watu wakasemezana, ni nini hili lililompata mwana wa Kishi? Jambo ambalo lilimfanya watu waanze kudraw attention baada ya kujawa na roho na kugeuzwa na mtu mwingine, kuwa na roho nyingine, akaanza kuwa na karakta, akaanza kufanya mambo ambayo hawakuzoea wakimwona anayafanya. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu, Roho Spirit alikuwa ndani ya Sauli. Kwa hili jambo limfanya awe mtu wa tofauti. Hii ni kama utangulizi, kama pointi ya kwanza, jambo ambalo linaweza kumfanya mtu asipuuzwe kwenye kizazi chake. Jambo la kwanza ni kuwa na roho nyingine, to have the other spirit. Nimeweka katika maeneo mawili. Eneo la kwanza, eneo la mtazamo tofauti na wengine, na mtazamo ulio katika picha ya kiungu, na jambo lingine ni kujaa Roho Mtakatifu, na kujaa Roho Mtakatifu na kufanya mambo ambayo hayajazoeleka, watu hawatokuignore kwenye kizazi chako. Asante sana, karibu kwenye pointi ya pili.